Aye mama, aye aye mama, aye uganga mama, aye aye mama, aye aye mama, aye uganga mama, aye aye mama, aye aye mama uganga a mama. Karibu, karibu bibi yangu. Hapa ndio kwa mganga Manyuka. Mimi mganguzi fundi kweli kweli. Sina masiara, nikifanya kazi zangu hazina utani. Kwa hiyo bibi yangu we karibu. Yaani we usijali, hapa umefika, jione kama uko nyumbani bibi.
Asante sana mganga Manyuka, mimi shida yangu ndogo sana.
Ndiyo.
Mimi unaponiona hapa nina mtoto wangu wa kiume.
Ndiyo.
Huyu mwanangu mimi kila nikitaka kumsomesha chuo kizuri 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 kizuri, yani maana sisemi kwamba na pesa sana, lakini na uwezo wa kumsomesha chuo kizuri akafanya kazi nzuri, lakini mwanangu hataki.
Nakusikiliza ehe.
Mimi bwana mganga nimekuja kwako. Mwanangu nikitaka nimpeleke chuo hataki.
We kweli.
Anang'ang'ania. Mimi na uwezo wa kumsomesha nao, na mimi mwanangu asome vizuri, nimpeleke hata udereva basi aendeshe hata gari jamani, lakini hataki. Anang'ang'ania tu mambo ya ujenzi. Na hizo kazi za ujenzi mganga ni kazi ngumu. Mimi unanisaidiaje jamani mwanangu?
Kwa hiyo sasa we bibi unachotaka eh? Tumfanyeje? Yani tumfanyeje we mwanao?
Mimi nataka mwanangu unitengenezee dawa akubali kusomeshwa chuo, nawe mfanyakazi kama wengine.
Hilo tu bibi limeisha. Ngoja tuangalie kwenye kifumu, tumuite, tumuone. Ae mama uganga mama, ae ae mama uganga mama. Ha, kumbe bibi, tatizo lilitengeneza mwenyewe ili tatizo lilitengeneza mwenyewe bibi yangu.
Kivipi?
Nikwambie sasa udugu, yaani bibi, wewe wakati ulikuwa na mimba ya huyu kijana ulikuwa unakula sana udongo,
Niambie. Kweli mganga, niko na sengine hata chakula siri nashindia udongo tu.
umeona eh? Sasa ndiyo maana ulivyomzaa huyu mtoto hawezi akapenda masuala ya elimu, kwa sababu yeye amezaliwa akawa kala udongo.
Jamani,
Ndio maana anapenda masuala ya kujenga jenga, kuchukua matofali. Ukimpeleka kwenye elimu huyu hataki, umpeleke sio kwenye udereva hataki. Huyu anachotaka yeye ni udongo.
sasa unanisaidiaje mganga?
Sasa bibi, hapo unajua hili tatizo lishakuwa kubwa, na huyu kashakuwa mtu mkubwa, na wahenga wenyewe anasema samaki mkunje angali mbichi, akikauka hawezekani. Sasa unavyomuona huyu kashakauka huyu, lakini cha kufanya dawa yake ipo. Huyu tunamfanyia kitu kimoja tu, ngoja tumuite hapa, alafu tumrudishe nyumbani, mwenyewe ataenda shule huyu.
Kweli mganga?
Bibi, hilo limeisha. Yaani mi fundi, yaani mi usinifananishe na kina Chama, si Pacome, Zoazoa, Mzee Maxi Nzengeli, mi mwisho wa matatizo. Nataka huyu kijana huyu akisharudi akae nyumbani, bibi akimwambia aende kusoma akubali, achane na masuala ya udongo. Lakini nyie mnaokula udongo, nyie wakina mama nyie, udongo haufai, kwa sababu mkila udongo watoto wenu nao tumboni wanakula udongo huo huo, mwisho mtoto anazaliwa anapenda matofali, unashangaa.
Kweli.
Bibi, hili tatizo lishaisha.
Asante sana mganga, asante sana.
Kuanzia leo tatizo limefanyaje? Limeisha.
Kwa mwanangu atarudi nyumbani.
Yaani nakwambiaje, we kama una hela au kama una kiwanja uza, mpeleke chuo chochote na atasoma kweli kweli, bibi yangu.
Asante sana mganga.
Haya bibi, haina shida.